Tumeishia pale sister anakiomba msaada kile kimtu kifupi msituni kama kimeweza kumuona mtoto wake au kimpe msaada wapi anaweza kumpata mtoto wake. Kimtu kile kikamwambia, umeona hii barabara, kwa mbele kula kuna njia panda imegawanyika mara nne, pita barabara zote kama una nia ya kumpata mtoto wako, lazima atakuwepo moja ya hizo barabara. Kumbuka ni barabara ngumu ambazo unaweza usirudi tu na mtoto wako bali hata wewe pia. Barabara ngumu zaidi ndiyo barabara nyepesi, ila barabara nyepesi ndiyo barabara ngumu. Sister hakuelewa maana yake ila akasema asante na akaanza kuondoka. Sister kweli kwa mbele akakuta njia panda ina barabara nne, basi akaenda na barabara ya kwanza, yuko peke yake. Kuna ukimya sana kwenye msitu, sauti kwa mbali ni za wadudu na wanyama wa kutisha. Kutokana na miti mikubwa iliyoizunguka msitu huo kunaleta hadi giza mida ya mchana. Sister akazidi kusonga, giza likaanza kuingia, akataka kupumzika ila mbele akaona kuna nyumba moja kubwa, zidi kuisogelea nyumba hiyo, kubisha hodi kimya, akaamua kufunguka mwenyewe mlango, huenda wenyewe wanetoka. Lengo la sister ilikuwa ni kupata chakula pamoja na malazi usiku ule, ila kuingia ndani haoni mtu. Kujaribu kusogea na mbele anaona kuna mafuvu ya vichwa vya watu, akaogopa sana, asijue kama ameingia kwenye nyumba ya kiumbe kinachotisha zaidi kukuua watu msituni. Kwa bahati aliingia muda ambao kiumbe kile kimeenda kuwinda ile. Kwa haraka anajitahidi kuondoka mule ndani, akasikia mungurumo kwa nje kama kuna kitu kinakuja mule ndani. Aliogopa sana, akajua moja kwa moja kiumbe kile kikimuona lazima kimwangamize. Sister akajificha ndani ya kabati, kiumbe kile kikaingia, ila kikawa na machale kama kuna mtu aliingia ndani kwake. Kiumbe kile kimesimama maeneo ya mlangoni na sister amejificha sio mbali na mlango, kinanusa kama kinasikia harufu ya binadamu. Sister amejificha, anatetemeka, anashindwa hata kupumua. Sister anasali kila dua ili kisiweze kumgundua kama yupo mule ndani. Kiumbe kile mwisho wa siku kikahisi ni kama wenge tu kinalo, kikapuuza, basi kikapumzika. Sister yupo bado ndani ya kabati, hajui cha kufanya. Dio akakumbuka alipokuwa mdogo alisoma hadithi ya kiumbe kile, dio akafahamu kumbe simulizi za zamani sio hadithi tu bali zingine zina uhalisia. Sister akakumbuka alivyokuwa mdogo alisimuliwa kuhusu kiumbe kile, aliambiwa kiumbe kile ni hatari sana, kina uwezo wa kuwaangamiza wanaume zaidi ya 20 kwa wakati mmoja, kina meno makali ya kurarua chuma, kina uwezo wa kusikia sauti mara 10 ya binadamu, kina hisia sana endapo kuna hatari karibu. Akakumbuka aliambiwa udhaifu wake ni mmoja tu, hakipendi kabisa giza, huwa kinakuwa na hisia sana za kujilinda endapo kukiwa na giza. Hivyo sister akajua hapa akijaribu kufanya chochote atakufa, hivyo ni bora kusubiri. Sister akakesha amejificha, amesimama kwenye kabati mpaka majira ya asubuhi. Alijua akifanya chochote tu kiumbe kile kikasikia atafanywa mboga. Kweli mida ya asubuhi jua linaanza kuchomoza, kiumbe kile kikatoka ndani na kuelekea kuwinda. Sister akaona ndio muda sahihi wa yeye kuto, hivyo akatoka haraka sana kwenye jumba lile na kukimbia. Kwa mbele anaona mwisho wa barabara kuashiria hakuna njia mbele, kuashiria mtoto wake hayupo njia hiyo. Akaamua kurudi njia panda na kuelekea barabara ya pili. Je, unadhani itakuwaje kwenye barabara ya pili? Atafanikiwa kumpata mtoto wake au la? Basi usiache kunifollow na kuandika part 27. Tumeishia pale sister anarudi kuelekea barabara ya pili, maana ile ya kwanza ilifika mwisho, akajua mtoto wake hayupo barabara hiyo, hivyo akaamua kuifuata barabara ya pili. Safari imeanza. Sister anajihisi amechoka sana, njaa ni kali, yupo peke yake, ila kwa upendo mkubwa alionao kwa mtoto wake akaona hapana hapa kupumzika mpaka ampate mtoto wake. Safari imeendelea kwa mbele, akasikia sauti kama ya ngoma pamoja na kelele kuashiria yupo karibu na kijiji. Kwa juu anaona moshi kuashiria kuna binadamu kwa mbele kule wanaishi. Sister akaamua kuzifuata sauti hizo na ili apate msaada kwa watu wale. Cha ajabu, kila akisogea anasikia sauti zipo kwa mbele, ila hafiki sehemu hiyo. Kila akisogea bado hafiki sehemu hiyo. Akahisi tu ni mawenge aliyo nayo kuanzia mchana amezifuta sauti hizo na moshi hadi saa 12 jioni ndio akakiona kijiji hicho. Alifurahi sana, akaona kuna watu wanaishi vizuri tu, akafurahi sana. Jamani, naombeni msaada wenu, nimepotelewa na mwanangu katika msitu huu, memuona huku? Wana kijiji kile wakamkaribisha wakasema, hapa hayupo ila tutaweza kukusaidia ili uweze kumpata. Cha kwanza kabisa unaonekana umechoka na una njaa, kaa pumzika upate chakula, usafishe mwili pia upumzike, kesho ndio tujue tutakusaidiaje. Sister akasema sawa, nashukuru sana kwa ukarimu wenu. Ile wanapiga stori, muda wa chakula ukafika. Wana kijiji kile wamekaa kuzunguka chakula kile kwa kuwa wana utaratibu wa kula pamoja. Chakula kimetengwa ila ni nyama tu zimejaa kwenye masinia, nyama za mbuzi. Sister akauliza, mbona mnakuka nyama peke yake? Bibi yule akamwambia, sisi ni wawindaji mjukuu wangu.
Chakula chetu kikubwa ni nyama. Wakamletea na juisi ya matunda wakasema kunywa na hii itakupa nguvu. Sister roho tu inakataa kula nyama zile, ila akaona hapana, atakufa na njaa, hivyo akajaribu kula. Ile amekula sister alitapika sana, alitapika sana, akasema hapana, mimi sili. Ukiangalia unaona ni nyama zilizopikwa vizuri tu tena zinanukia, ila sister akakataa kula. Tumeishia pale sister amekaribishwa chakula na wanakijiji asiowafahamu. Chakula chenyewe ni nyama tu zilizopikwa vizuri. Sister kujaribu kula nyama hizo alitapika sana. Wanakijiji wale wakasema basi mleteni juisi ya matunda mgeni. Akamletea ila akapata machale tu juisi hiyo hakunywa, akasema nitakunywa baadaye. Kulikuwa na matunda kwenye miti kijijini hapo, akala sana matunda. Wanakijiji hawakufurahishwa kuona mgeni hajala chakula chao, wakamlazimisha sana ili ale, ila sister hakutaka kula chakula hicho. Moja ya wana kijiji akamwambia mwenzake kwa sauti ya chini sana, tutampata tu. Sister akapelekwa hadi chumbani kwake ili aweze kupumzika. Bibi yule akamwambia, mjukuu wangu, huwezi kulala na jasho la siku nzima, nenda kajimwagie kidogo maji ili upumzike vizuri. Sister akasema ni kweli. Basi wakamwandalia maji vizuri. Sister akashangaa, mbona hawa watu wana ukarimu sana? Hakujali sana, akahisi ni upendo tu walio nao. Bibi yule anamwambia, unaonaje utoe na huo msalaba ili usilowane maji? Sister anasema hapana, huu siutoagi, unakaa hapa hapa. Bibi yule akamuhimiza sana, utoe mjukuu wangu, utapotea chooni. Sister akasema hapana. Bibi yule alikasirika sana kuona sister hataki kuutoa msalaba ule. Basi sister akaoga na kuvaa mavazi yake na kupumzika. Upande wa pili wa wale wanakijiji, kumbe sio wanakijiji bali ni vigagula, vimekaa vinajadiliana vitapataje ruhusa na kumuingilia sister ili viweze kumaliza, maana kila njia sister ni kama alishtukia Mungu alimlinda. Hata chakula kile vilichompa ilikuwa ni nyama za binadamu, hata juisi ya matunda ambayo sister alishtukia ilikuwa ni damu ya binadamu. Endapo sister angeingia kwenye mtego na kula vyakula vyao, kingekuwa ni kibali cha kumwangamiza. Je, unadhani sister atafanikiwa kutoka kwenye mikono ya vigagula vile? Tumeishia pale vigagula vile vinajadili namna na kumpata ama kupata ruhusa na kumwangamiza sister yule. Laana yao kubwa, vigagula vile haviwezi kukudhuru kama hujaingia kwenye mitego yao. Kila mtego viliompa sister alivishinda. Mungu alimsaidia na kuwa naye bila hata yeye kujua. Vikasema chakula tumefeli, hata kuvua ule msalaba pia tumefeli. Endapo sister angeuvua msalaba ule wakati wa kuoga, vingepata kibali cha kumwangamiza, ila sister hakuuvua msalaba ule. Vipo vinajadiliana vifanye nini ili vipate damu ya sister. Sister yeye hajui hili wala lile. Asubuhi imefika, akaamka na kuwasalimu wanakijiji wale. Wanakijiji wale mida ya asubuhi huwa wanabadilika na kuwa binadamu wa kawaida kabisa, ila mida ya usiku ndio sura zao halisia huwa zinaonekana. Hivyo hata wawindaji wengi huwa wanaangukia kwenye mitego yao na kupoteza maisha kwa kuwa wanajua ni binadamu wenzano, kumbe wao ni vigagula. Ila sister alifanikiwa kutoka kwenye mitego yao yote. Sister akawa aga na kuwaambia, asanteni sana jamani, na shukuru sana na ukarimu wenu, mimi naondoka. Wanakijiji wale wanasema hapana jamani, baki kaa hata siku mbili ili mwili wako uwe sawa. Ila sister anasema hapana, lazima nimtafute mtoto wangu. Basi sister akaondoka. Vigagula vile vilikasirika sana. Kwa mara ya kwanza chakula kimepita mbele yao na kimeondoka. Viliji laumu sana. Vigagula vile haviwezi kukuangamiza kama hujaingia kwenye mtego wao kwan. Hivyo vilimwacha sister aende kwa kuwa alifaulu mitego yao yote. Sister kwa mbele anakuta njia imeisha, hivyo akajua tena hii sio njia ambayo mtoto wake alipo. Akarudi na kuelekea tena kwenye njia panda ile sasa ili aelekee barabara ya tatu. Je, unadhani barabara ya tatu sister atafanikiwa kumpata mtoto wake au itakuwaje? Basi usiache kunifollow na kuandika part 31, ila utube iko full subscribe kule.